Wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa,
Baba wastahili,
wastahili sifa, twakuabudu Bwana, wastahili sifa,
Yesu wastahili,
wastahili sifa, twakuabudu Bwana, wastahili sifa,
wastahili,
wastahili sifa, twakuabudu Bwana, wastahili sifa,
Baba wastahili,
wastahili sifa, twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Baba, libariki neno lako. Roho Mtakatifu, sema nasi kama ulivyokusudia kwa utukufu wa jina la Yesu. Amen. Pigie makofi Bwana Yesu. Naomba uweze kuketi, naomba uweze kuketi. Bwana Yesu asifiwe. Na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Ninayo kila sababu ya kumshukuru Mungu tena katika masaa haya na katika muda huu uliokubalika mbele za Mungu kunipa nafasi hii ya kusimama mbele yako Jumapili ya leo katika ibada hii ya pili ya Jumapili. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya ibada ya kwanza ambayo tulihudumiwa na mtumishi wake. Namshukuru Mungu aliyenipa nafasi kusimama katika ibada hii ya pili kukuletea ujumbe wa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mchungaji ametaka nisimame kwenye ibada ya jioni hii kuweza kufundisha, kawa najiuliza sasa nitafundisha nini? Na mimi sijajiandaa kwa ajili ya kufanya huduma yoyote hapa Makambako. Ratiba yangu mimi ni kupita hapa ili kuelekea maeneo mengine, lakini najua ya kwamba Mungu hana hasara, Mungu ana faida. Bwana Yesu asifiwe. Kama amekusudia nipite hapa na kunipa nafasi ya kusimama, najua kwamba kuna kitu ambacho amekusudia kusema nawe katika jioni ya leo. Kwa hiyo wakati nimekaa kutafakari baada ya kumaliza ibada ya kwanza na kujiuliza kitu gani cha kusema, kuna masomo fulani ambayo yalikuwa yanakuja, lakini baadaye ndio Roho Mtakatifu akanisemesha somo ambalo nataka kuzungumza nawe angalau kwa dakika chache. Somo ambalo nataka kuzungumza nawe linasema ndani ya damu ya Yesu Kristo. Somo linasema ndani ya damu ya Yesu Kristo kuna nguvu ya upatanisho. Ndani ya damu ya Yesu Kristo kuna nguvu ya upatanisho. Ndio somo ambalo nataka kwenda kuzungumza nawe kwa dakika chache zilizoko mbele yangu. Ndani ya damu ya Yesu Kristo kuna nguvu ya upatanisho. Bwana Yesu asifiwe. Masomo haya yanayohusu damu ya Yesu, kila ninapojaribu kufundisha vitu vingine maeneo tofauti tofauti, naona bado Mungu anataka niingie kidogo kueleza vitu kadha wa kadha kwa habari ya damu ya Yesu. Tangia mwezi wa 6 mwishoni nimekuwa kila mara nafundisha masomo yanayohusu damu ya Yesu, lakini katika namna tofauti tofauti. Kama mwezi wa 7 tulipokuwa hapa kwenye semina hapa kwenu Makambako, tulijifunza somo linaloelezea kutumia damu ya Yesu kufungua mlango wako wa nini? Wa nafsi. Si ndio? Au umeshasahau?
Kwa hiyo nilikawa baada ya kutoka hapa Makambako nikawa na semina mkoani Arusha katika wilaya ya Karatu, semina mbili. Semina ya kwanza nikawa nafundisha kutumia damu ya Yesu kuondoa utawala wa shetani kwenye mazingira uliopo, na angalau kwa sehemu nilipata nafasi ya kufundisha kwa habari ya mazingira, na ni somo jipya ambalo nimeanza kulifundisha angalau kwa sehemu na litaendelea kadri Roho wa Mungu atakavyonipa nafasi. Lakini nilikuwa nafundisha jinsi gani ya kuitumia damu ya Yesu kuondoa utawala wa shetani kwenye mazingira, kwa sababu watu wengi tunakaa kwenye mazingira lakini hatuelewi mazingira yanafanyaje kazi na ni vitu gani vinavyopita kwenye hayo mazingira. Nikawa siku 4 kwenye ile semina. Lakini pia nikafundisha somo kuhusu damu ya Yesu katika mfumo mwingine. Katika semina nyingine nikawa nafundisha kutumia damu ya Yesu kuondoa utawala wa shetani kwenye eneo la uchumi. Na ni somo la msingi sana na la muhimu sana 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 sana. Kwa mara ya kwanza nimeingia ndani kufundisha masuala ya uchumi kwa ndani sana. Semina nyingine huwa napitaga pitaga tu juu juu, lakini katika semina ambayo nilipata nafasi kule Arusha ilikuwa semina ya siku 8 vipindi viwili. Kwa ujumla nimefundisha siku 16 mfululizo kwa habari tu ya uchumi, jinsi ya kuitumia damu ya Yesu kwenye eneo la uchumi. Kwa hiyo hapa nataka tufundishe kwa dakika chache kwenye damu ya Yesu kule ndani kuna kitu gani? Kuna vitu vingi sana viko ndani ya damu ya Yesu. Lakini angalau tuzungumze jambo moja ya kwamba ndani ya damu ya Yesu kuna nguvu ya upatanisho. Bwana Yesu asifiwe. Matumizi ya damu ya Yesu ni mapana sana, na Biblia inaeleza kwa kina na mapana kwa habari utendaji kazi wa damu ya Yesu. Ingawa tunaweza tukashindwa kuelewa hii damu ya Yesu inafanyaje kazi, lakini Biblia kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo ina mistari kadhaa ambayo Mungu anaeleza kwa habari ya damu ya Yesu. Na kuna vitu vingi sana ambavyo Biblia inaeleza kwa habari ya damu ya Yesu na jinsi damu ya Yesu inavyoweza kufanya kazi kwenye maeneo tofauti tofauti yanayohusu maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna mistari kadhaa nataka tuone hili jambo kwamba je, ni kweli ndani ya damu ya Yesu kuna nguvu ya upatanisho? Hebu tuanze kitabu kile cha Ufunuo wa Yohana sura ya 13 mstari wa 8. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 13 mstari wa 8. Ufunuo 13:8, Biblia inasema, na watu wote wakao juu ya nchi watamsujudu kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Kitabu cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Ninachotaka uone ni kitu gani hapa? Nataka uone ya kwamba wakati Mungu anaumba dunia, kwa sababu kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza, Mwanzo 1:1, Biblia inasema hapo mwanzo Mungu akaziumba mbingu na nchi. Biblia nyingine zinasema Mungu akaziumba mbingu na dunia. Nataka uelewe ya kwamba wakati Mungu anaweka misingi ya dunia hii ambayo tunaishi, Biblia kitabu cha Ufunuo inasema Yesu Kristo alichinjwa. Na inaposema Biblia Yesu alichinjwa, hatujui kuona mahali popote pale Yesu akichinjwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inasema Yesu alichinjwa kabla, sio baada, kabla ya kuwekwa misingi ya dunia. Kwa hiyo wakati Mungu anaweka misingi ya dunia, sasa nisikilize kwa makini. Wakati Mungu anaweka misingi ya dunia, misingi ya dunia imejengwa juu ya damu ya Yesu. Elewa hii pointi. Misingi ya dunia imejengwa juu ya damu ya Yesu, kwa sababu Biblia inasema Yesu alichinjwa kabla, sio baada, kabla ya kuwekwa misingi ya dunia. Kwa hiyo wakati misingi ya dunia inawekwa, tayari damu ya Yesu imeshamwagika. Kwa sababu unapochinja kitu lazima damu itoke. Kwa hiyo Yesu alipochinjwa, kilichotoka wakati anachinjwa ni damu yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia, ile damu ilimwagika wapi? Duniani. Sasa wakati damu ya Yesu imemwagika duniani, Biblia inasema Mungu akaumba. Maana yake Mungu akaweka misingi ya dunia. Kwa hiyo misingi ya dunia imejengwa juu ya damu ya Yesu. Kwa hiyo nachotaka uelewe ni nini? Ukitaka kufanikiwa hapa duniani katika eneo lolote na katika jambo lolote, narudia, ukitaka kufanikiwa hapa duniani katika eneo lolote na katika jambo lolote, ni lazima hicho unachokifanya hapa duniani, hicho unachokitenda hapa duniani, ukijenge juu ya msingi wa damu ya Yesu Kristo. Hauna namna yoyote ya kufanikiwa kwenye dunia kama kile unachokifanya haujakijenga kwenye msingi wa damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Si kama mmenielewa. Kama unataka kufanikiwa duniani, kile unachokifanya, kile unachokitenda, lazima ukijenge juu ya msingi wa damu ya Yesu. Unajua kwa nini watu wengi hatufanikiwi kwenye kazi za mikono na shughuli mbalimbali? Tunafanya vitu ambavyo hatujavijenga kwenye msingi wa damu ya Yesu. Kwa mfano, nikikuuliza kazi zako za mikono unazofanya umezijenga kwenye msingi gani? Asifiwe Yesu. Okay. Shughuli zako za mikono ambazo unajishughulisha nazo kila siku umezijenga kwenye msingi upi? Kwa sababu Ufunuo anasema Yesu alichinjwa kabla ya kuwekwa misingi ya dunia. Kwa chochote kile kinachotaka kiweze kudumu, kiweze kusimama hapa duniani, lazima kijengwe juu ya msingi. Msingi ambao ni damu ya Yesu. Wakorinto, Paulo anasema hivi kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 10 mpaka wa 13, wa 12. Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 10 mpaka wa 12. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 10 mpaka wa 12. Kwa kadri ya neema ya Mungu niliyopewa mimi kama mkuu wa wajenzi mwenye hekima, naliweka msingi na mtu mwingine anajenga juu yake, lakini kila mtu na aangalie jinsi anavyojenga juu yake. Maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo. Lakini kama mtu akijenga juu ya msingi huo dhahabu au fedha au mawe ya dhahabu ya thamani au miti au majani au manyasi, kazi ya kila mtu itakuwa dhahiri. Sasa tusikilizane vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni Mtume Paulo anazungumza maneno haya. Paulo anasema kwa neema aliyopewa na Mungu kama mkuu wa wajenzi, anasema kuna msingi ambao umewekwa, na Paulo anatoa tahadhari, anasema kila mtu naangalie mahali anapojenga kwenye huo msingi, kwa sababu hakuna msingi mwingine ambao umewekwa ambao kila mwanadamu anatakiwa ajenge juu ya huo msingi. Na Paulo anatueleza huo msingi ya kwamba huo msingi unaitwa Yesu Kristo. Kwa hiyo Yesu Kristo ni msingi. Yesu Kristo ni nani? Yesu Kristo ni nani? Ni msingi. Na Paulo anasema kila mtu angalie jinsi anavyojenga. Kwa hiyo unatakiwa ujenge maisha yako, unatakiwa ujenge kazi yako, unatakiwa ujenge biashara yako, unatakiwa ujenge mifugo yako, unatakiwa ujenge shughuli zako zote Juu ya msingi unaoitwa Yesu Kristo. Okay. Msingi wa Yesu Kristo ni kitu gani? Ufunuo niliyokusomea 13 anasema Yesu alichinjwa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Kwa hiyo msingi ambao Paulo anasema kila mtu ajenge juu yake ni msingi wa damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Okay. Sasa sitaki kuingia huko ndani. Kwa nini ujenge juu ya msingi wa damu ya Yesu? Kuna faida zake na kuna mambo mengi sana ambayo ningeweza kuzungumza nawe. Kwa nini ujenge juu ya msingi wa damu ya Yesu? Kwa nini leo usipojenga maisha yako, usipojenga biashara yako juu ya msingi wa damu ya Yesu, madhara yake ni yapi? Usipojenga ndoa yako, usipojenga elimu yako, usipojenga afya yako, usipojenga uchumi wako juu ya msingi wa damu ya Yesu, madhara yake ni nini? Sasa hicho ni kitu kingine na ni somo pana ambalo lina vitu vingi ndani yake, lakini ninachotaka tu uelewe ya kwamba kuna msingi wa kujenga ambao unatakiwa kujenga kila kitu chako. Msingi huu unaitwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya. Na ndio maana saa nyingine watu wengi mnapata shida kwenye nyumba mnazoishi. Na unajua kwa nini shetani anavamiaga nyumba watu wanazokaa na kuwatesa watu walioko ndani ya nyumba kwa magonjwa, vifo, matatizo, mambo mbalimbali yanayojitokeza ndani ya nyumba? Kwa sababu unajua watu wengi mnapojenga nyumba mnajenga kwa kutumia misingi tu ya mawe, lakini hamwezi kujenga nyumba juu ya msingi wa damu ya Yesu alafu ukaweka msingi wa mawe ya kawaida. Lakini watu wengi mnapojenga nyumba mnajenga tu juu ya msingi wa mawe, lakini hauelewi ya kwamba damu ya Yesu ni msingi ambao chochote kile unachojenga lazima kwanza uweze kujenga juu ya msingi wa damu ya Yesu. Kwa hiyo kama unajenga nyumba, kabla ya kuweka msingi wa mawe, lazima kwanza kwenye lile eneo unalojenga nyumba, kile kiwanja ambacho tayari umepima ramani yako utajenga nyumba, lazima kwanza uweze kujenga msingi wa damu ya Yesu. Usimamishe msingi wa damu ya Yesu. Baada ya kusimamisha msingi wa damu ya Yesu, ndio usimamishe msingi wa mawe na ndio ujenge matofali. Sasa shetani na nguvu za giza wanavamia nyumba na kuwapiga watu kwenye nyumba, kwa sababu nguvu za giza na shetani anapokuja kwenye nyumba yako, anapotazama msingi wa nyumba yako, anakuta ni msingi wa mawe. Sasa hapo ni rahisi nguvu za giza kuingia ndani ya nyumba na kuwapiga. Si kama kuna mtu ananielewa? Nataka upate ufunuo. Shetani hawezi kuingia mahali kwanza kuna vitu anaangalia. Kati ya kitu kimoja hapo shetani anataka kuvamia eneo, anaangalia msingi wa hicho kitu au wa hilo eneo. Kwa kama ni kwenye mji, shetani au nguvu za giza wakitaka kuingia kwenye mji, lazima kwanza waangalie msingi wa mji. Je, huo mji umejengwa juu ya msingi gani? Tunaelewa? Kwa hiyo ni kitu kipana sana, lakini shika hiyo pointi. Kujenga kila kitu chako juu ya msingi wa nani? Wa damu ya nani? Ya Yesu. Okay, sasa twende kwenye masuala sasa, tuangalie damu ya Yesu kwa habari ya upatanisho. Kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 17 mstari wa 11. Mambo ya Walawi sura ya 17 mstari wa 11. Walawi 17 mstari wa 11. Walawi 17:11. Walawi 17:11, Biblia inasema, kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu, nami nimewapa ninyi hiyo damu juu ya madhabahu ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu, kwani ni hiyo damu ifanyayo upatanisho kwa sababu ya nafsi zenu. Ngoja nirudie tena. Kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu. Kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu, nami nimewapa ninyi hiyo damu juu ya madhabahu ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu, kwani ni hiyo damu ifanyayo upatanisho kwa sababu ya nafsi Zenu. Damu ifanyayo nini? Upatanisho. Kumbuka somo langu linasema ndani ya damu ya Yesu Kristo kuna nguvu ya nini? Ya upatanisho. Kwa hapo unaona Mungu anasema nimewapa damu. Nimewapa damu. Kazi mojawapo ya damu hii Mungu aliyotupa ni nini? Ni kufanya upatanisho. Sasa hapa anaeleza damu ya Yesu kufanya upatanisho kwenye eneo la nafsi. Kwa hiyo damu ya Yesu inaweza ikafanya upatanisho kwenye nafsi. Lakini nataka uelewe sasa upana wa damu ya Yesu kwenye masuala ya upatanisho. Si tu kwamba damu ya Yesu inaweza ikatumika kwenye upatanisho wa nafsi, lakini damu ya Yesu inaweza ikatumika kufanya upatanisho kwenye maeneo mbalimbali yanayohusu maisha yako. Ndani ya damu ya Yesu kuna nguvu ya upatanisho. Mungu anasema nimewapa damu ili kufanya upatanisho. Hebu twende kitabu kile cha Warumi sura ya 3 mstari 25. Warumi sura ya 3 mstari wa 25. Warumi 3:25. Biblia inasema, ambaye Mungu amekwisha kumweka au upatanisho kwa ajili, ambaye Mungu amekwisha kumweka au upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake, ili aonyeshe haki yake kwa sababu ya kuziachilia katika ustahimili wa Mungu dhambi zote zilizotangulia kufanywa. Ambaye Mungu amekwisha kumweka au upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake. Awe upatanisho kwa njia ya imani. Nani huyo ambaye anatakiwa kuwa upatanisho? Yesu Kristo. Nachotaka uone ya kwamba damu ya Yesu inaweza ikafanya nini? Upatanisho. Bwana Yesu asifiwe. Damu ya Yesu inaweza ikafanya nini? Upatanisho. Kwa hiyo unaweza ukaitumia damu ya Yesu kwenye eneo la upatanisho. Angalia kitabu kile cha Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 15 mpaka wa 20. Kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 15 mpaka 20. Uone kitu kingine hapa kwa habari upatanisho ndani ya damu ya Yesu. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 15 mpaka 20. Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Kwa kuwa katika yeye, yani katika yeye huyo Yesu, kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni viti vya enzi au sultani au enzi au mamlaka. Vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Sasa ngoja nizungumze hapa kabla siendelea. Biblia inasema vitu vyote viliumbwa katika yeye. Yeye nani? Yesu Kristo. Tunaelewana eh? Anasema vitu vinavyoonekana na vitu visivyofanyaje? Visivyoonekana vimeumbwa katika Yesu Kristo. Kwa vitu vyote vimeumbwa, unavyoviona kwa macho na usivyoviona kwa macho, Biblia inasema vimeumbwa katika Kristo Yesu. Sasa angalia ule mstari wa 17, tuendelee. Naye amekuwako kabla ya vitu vyote. Yaani Yesu alikuwepo kabla ya vitu vyote. Kwa wakati vitu vinaumbwa, Yesu alikuwepo. Si kama tunaelewana? Wakati vitu vinaumbwa, Yesu Kristo alifanyaje? Alikuwepo. Utasema alikuwepo hapa wakati vitu vinaumbwa. Ukirudi kule kwenye Ufunuo tuliosoma, Yesu alichinjwa kabla ya kuwekwa misingi ya nini? Ya ulimwengu. Kwa hiyo nataka upate ufunuo mwingine. Nataka upate ufunuo mwingine ili uone matokeo ya vitu. Ili uone matokeo ya vitu unavyofanya duniani, lazima hivyo vitu uvipatanishe na damu ya Yesu Kristo. Ili uone matokeo ya vitu unavyofanya hapa duniani, matokeo ya vitu unavyofanya duniani, lazima hivyo vitu unavyovifanya uvipatanishe na damu ya Yesu Kristo, kwa sababu Biblia inasema naye amekuwako kabla ya vitu vyote, sio baada, kabla ya vitu vyote. Kwa wakati vitu vinaumbwa, Yesu alikuwepo. Sasa Yesu maana yake ni kitu gani? Damu ya Yesu ilikuwepo kabla ya vitu vyote kuumbwa. Kwa hiyo wakati vitu vinaumbwa, damu ya Yesu imeshamwagika kwa kuchinjwa. Sasa kama vitu vilipoumbwa, damu ya Yesu ilikuwepo. Kwa hiyo ukitaka kuona matokeo ya vitu unavyofanya hapa duniani, lazima hivyo vitu unavyovifanya uvipatanishe na damu ya Yesu Kristo. Tunaelewana mwana wa Mungu? Ukielewa hili somo litakusaidia kwa sehemu kubwa sana, kwa sababu shetani anatutesa kwa sababu kutokuwa na maarifa. Vitu vyote vilikuwapo kabla yake Yesu Kristo, na Ufunuo anatuambia Yesu alichinjwa kabla ya kuwekwa misingi ya dunia. Kwa wakati vitu vinaumbwa, wakati Mungu anaumba vitu. Sasa Mungu anaumba vitu wapi? Nenda kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, ndio unakuta uumbaji wa Mungu uko pale. Mungu alipoumba siku ngapi? Siku sita. Anaeleza siku ya kwanza Mungu aliumba nini, siku ya pili aliumba nini, mpaka siku ya sita aliumba kitu gani? Na Biblia inasema siku ya saba Mungu akapumzika baada ya kuumba vitu vyote. Kwa hiyo vitu unavyoviona ambavyo Mungu ameviumba Mwanzo sura ya kwanza na ambavyo kwenye kitabu cha Mwanzo havijaelezwa, lakini vitu vyote vilivyoumbwa wakati vinaumbwa na Mungu, damu ya Yesu Kristo ilishamwagika. Kwa hiyo ukitaka kuona matokeo au faida ya vitu unavyofanya duniani, lazima uvipatanishe na damu ya Yesu. Unajua watu wengi sana mnafanya kazi, mnafanya biashara, mnafuga mifugo, mnalima, lakini hampati faida. Wakati Biblia inasema kwenye Isaya, ngoja turudi kwenye Isaya, tutarudi hapa kwenye Wakolosai. Ngoja nikuonyeshe kwenye Isaya, alafu tutarudi hapa Wakolosai. Na Roho Mtakatifu anisaidie upate kuelewa hili jambo. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Na ndio utaelewa kwa nini Mungu alitaka leo nipite hapa Makambako. Unaweza tu ukafikiri nimepita tu, lakini utaelewa baada ya kufika mwisho wa somo hili, utaelewa kwa nini nilipita hapa, na utamshukuru Mungu wa Mungu na kushukuru kwa kumruhusu mtumishi wako apite hapa. Isaya 48 mstari wa 17. Kuna kitu hapa nataka nikuonyeshe. Kitabu cha Isaya sura ya 48 mstari wa 17. Bwana mkombozi wako mtakatifu wa Israeli asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye kwa njia kupasayo kuifuata, nikufundishaye ili upate faida. Kwa hiyo Mungu anatufundisha tupate nini? Faida. Kwa hiyo kama unataka kupata faida kwenye vitu unavyofanya hapa duniani, kama unataka kupata faida kwenye kazi zako za mikono hapa duniani, ni lazima chochote unachokifanya hapa duniani ukipatanishe na damu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo unapofanya vitu duniani, kama hujapatanisha na damu ya Yesu unachokifanya, usitegemee kupata faida, utapata hasara. Ndio maana watu wengi sana kila siku mnalia hasara, kila siku mnajikuta kwenye kazi za mikono umepata hasara. Iwe ni kwenye biashara unakuta hasara, iwe ni kwenye kazi za mikono hasara, iwe ni kwenye mifugo unakuta unafuga afu unapata hasara, iwe unalima unajikuta unalima unapata hasara. Kwa hiyo unakuta kila eneo, iwe ni mtoto wako anasoma unakuta unapata hasara kwenye elimu. Yaani unakuta kila eneo unapata hasara. Kwa nini unapata hasara wakati Biblia inasema Mungu anatufundisha kupata faida? Kwa nini usipate faida? Unapata hasara. Je, kile unachokifanya umekipatanisha na damu ya Yesu? Kwa sababu damu ya Yesu ilimwagika kabla ya kuumbwa vitu. Kwa hiyo ukitaka kupata faida hapa duniani, ni lazima chochote unachokifanya ukipatanishe kwanza na damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Okay, turudi pale kwenye Wakolosai.
Turudi tena pale kwa Wakolosai. Ule mstari wa 17 anasema, naye alikuwako kabla ya vitu vyote, na vitu vyote hushikamana katika yeye, na vitu vyote vinashikamana katika yeye. Yaani damu ya Yesu ina uwezo wa kushikamanisha, kuunganisha vitu. Damu ya Yesu ina uwezo kule ndani yake ya kuunganisha vitu. Nasema na vitu vyote hushikamana katika yeye. Katika yeye nani? Yeye Yesu Kristo. 18. Naye ndiye kichwa cha mwili, yaani cha kanisa. Naye ni mwanzo, ni mzaliwa wa kwanza katika wafu, ili kwamba awe mtangulizi katika yote. Kwa kuwa katika yeye, angalia 19. Kwa kuwa katika yeye ilipendeza utimilifu wote ukae. Angalia 20. Na kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake, akisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake. Kwa yeye, ikiwa ni vitu vilivyo juu ya nchi au vilivyo mbinguni. Ngoja nirudie mstari 20. Na kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake, akisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuvipatanisha ni vitu vyote na damu yake. Kuvipatanisha vitu vyote, sio vitu viwili. Kuvipatanisha vitu vyote na damu ya msalaba. Kwa hiyo unaona kwamba damu ya Yesu ina nguvu ya nini? Ya upatanisho. Kwa hiyo unaweza ukaitumia damu ya Yesu kujipatanisha au kupatanisha vitu vyote. Vitu vyote vinapatanishwa na damu ya nani? Ya Yesu. Okay. Nini maana ya upatanisho? Kwa nini ufanye upatanisho? Sasa elewa jambo hili. Hauwezi ukafanya upatanisho mahali palipo na amani. Mahali popote panapohitajika upatanisho, maana yake pana nini? Mafarakano au adui. Mahali popote panapohitajika upatanisho, maana yake pana mafarakano au adui. Unaposikia watu wanasema tunaenda kumpatanisha fulani na fulani, maana yake hao watu walikuwa na nini? Ugomvi au nini? Uadui. Kwa kuna watu wanaamua kujitolea kwenda kuwapatanisha watu wawili ili kuondoa ule ugomvi au uadui usiwepo katikati yao na mahusiano yao yapate kurudi kama yalivyokuwepo mwanzoni. Kwa hiyo tunaposema kuitumia damu ya Yesu kufanya upatanisho, maana yake kuna ugomvi, kuna mafarakano kati yako na vitu mbalimbali. Kwa hiyo ili sasa hivi vitu vikae upande wako, ili sasa uweze kuona faida hivi vitu, ni lazima sasa uitumie damu ya Yesu kufanya kitu gani? Upatanisho. Angalia Waebrania sura ya 9 mstari wa 11 mpaka wa 15. Waebrania sura ya 9 mstari wa 11 mpaka wa 15. Waebrania 9 mstari wa 11 mpaka wa 15. Lakini Kristo akiisha kuja, aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayokuwapo, kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi, isiyofanyika kwa mikono, maana yake isiyo ya ulimwengu huu, wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu katika patakatifu, akiisha kufanya ukombozi wa milele. Kwa damu yake aliingia mara moja wapi? Patakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kuingia wapi? Patakatifu. Sasa kumbuka, katika Agano Jipya damu ya Yesu inatuingiza patakatifu pa patakatifu, sio tu patakatifu, patakatifu pa patakatifu, anapoketi, anapokaa Mungu na kwenda kupokea siri zake. Zaburi anasema siri ya Mungu iko kwao wanaomcha Mungu. Kwa hiyo Mungu anazo siri ambazo anataka kueleza watu wake. Sasa nisikilize, nikueleze jambo ambalo inawezekana hujai kulielewa.
Ukitaka Mungu akusemeshe siri zake, ukitaka Mungu akueleze siri zake, hakuelezi tu kila mahali. Ni lazima uingie patakatifu pa patakatifu. Unapoingia patakatifu pa patakatifu, hapo ndipo Mungu atakusemesha siri. Sasa kitu gani kinaweza kikakuingiza patakatifu pa patakatifu? Damu ya Yesu Kristo. Biblia inasema tunao ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu. Haleluya. Tuko pamoja? Okay, ngoja nikuonyeshe mstari kama nitaupata. Okay, Waebrania sura ya 10 mstari wa 19. Waebrania 10:19. Alafu tutarudi hapo Waebrania 9. Tutarudi hapo nyuma. Hebu angalia Waebrania 10:19. Basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu. Tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu. Sasa patakatifu ambapo damu ya Yesu inatuingiza ni pale Mungu anapoketi, kwa sababu Mungu anaketi patakatifu pa patakatifu. Kwa hiyo damu ya Yesu inaweza ikakuingiza patakatifu pa patakatifu pa Mungu, ambapo ukiingia patakatifu pa patakatifu ndipo ambapo Mungu atakusemesha na Mungu atakueleza siri zake. Nisikilize, nisikilize. Watu wengi sana mnataka kusikia siri za Mungu. Watu wengi sana mnataka kupokea siri kutoka kwa Mungu. Sikiliza. Kitu kinachoweza kikakuingiza patakatifu ili ukasikie siri za Mungu na Mungu akusemeshe ni damu ya Yesu. Damu ya Yesu ndiyo iliyopewa uhalali wa kumuingiza mwanadamu patakatifu pa patakatifu pa Mungu, ili Mungu akamsemeshe na kusikia siri zake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama unaingia kwenye maombi na unataka Mungu akusemeshe siri zake, atasikiliza. Kabla ya kuomba, iruhusu damu ya Yesu ikuingize patakatifu pa patakatifu pa Mungu. Kivipi? Kwa mfano, unasema, Baba, ninakuja mbele zako kwa njia ya maombi. Ninaomba damu ya Yesu Kristo iniingize patakatifu pako pa patakatifu, ili ninapoingia katika maombi haya unisemeshe siri zako katika muda wote nitakaokaa na wewe kwenye maombi. Ukishasema hivyo, katika ulimwengu wa roho, damu ya Yesu inakufungulia mlango wa kuingia patakatifu pa patakatifu. Kwa hiyo unapoingia sasa kwenye maombi, unazama moja kwa moja mpaka patakatifu pa patakatifu, kwa sababu tayari damu ya Yesu imeshakufungulia mlango. Kwa hiyo katikati ya maombi unapokuwa unaomba, Mungu anaweza kukusemesha siri. Mungu anaweza kukusemesha siri zake. Kwa nini? Kilichokupa uhalali wa kusikia siri za Mungu ni nini? Ni damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Okay, turudi pale kwenye Waebrania 9. Tuendelee kuanzia mstari wa 11 mpaka wa 15. Twende, anasema mstari wa ngapi? Mstari wa 13. Kwa maana ikiwa damu ya mbuzi na mafahali na majivu ya ndama ya ng'ombe walinyunyiziwa wenye uchafu, hutakasa hata kuusafisha mwili. Basi angalia 14. Basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Na kwa sababu hii ni mjumbe wa agano jipya, ili mauti ikiisha kufanyika kwa kukomboa makosa yaliyokuwa chini ya agano la kwanza, hao walioitwa waipokea ahadi ya urithi wa milele. Asifiwe Yesu. Tunaelewana mwana wa Mungu? Hapa anasema mstari wa 14, basi si zaidi damu yake Kristo, kama damu ya ndama, kama damu ya mbuzi na kondoo, walinyunyiziwa watu waliokuwa na uchafu, Ile damu ikawasafisha. Biblia inasema si zaidi damu yake Kristo, si zaidi damu yake Kristo. Kwa hiyo damu ya Yesu ni bora na ya thamani kuliko damu zote, kwa sababu ni damu isiyo na waa wala kunyanzi, damu iliyo takatifu isiyo na uchafu wowote. Asifiwe Yesu. Sasa ule mstari wa 13 kuna kitu hapa nikuonyeshe, ingawa kiko kwenye somo langu. 13, 14. Basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu. Angalia kipengele hiki, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Kwa hiyo ibada ambayo ukitaka ibada yako Mungu ipokee. Sasa nisikilize. Ukitaka ibada yako Mungu ipokee, lazima hii ibada yako uiunganishe na damu ya Yesu. Biblia inasema damu ya Yesu inaweza ikasafisha dhamiri. Dhamiri ni kitu kiko ndani ya nafsi ya mtu. Sasa Biblia inasema damu ya Yesu inaweza ikasafisha dhamiri zako. Sasa angalia, dhamiri zako zikisafishwa, utaweza kumwabudu Mungu aliye hai katika roho na kweli. Kwa sababu kwenye Yohana anasemaje? Kwenye Yohana anasemaje? Mungu anawatafuta watu watakao mwabudu katika roho na nini? Na kweli. Sasa nisikilize. Hauwezi ukamwabudu Mungu katika roho na kweli kama dhamiri zako ni chafu. Sasa kitu kinachoweza kikasafisha dhamiri ni damu. Kwa hiyo unapoenda kanisani, sasa nisikilize, unapoenda kanisani kumwabudu Mungu, lazima kwanza usafishe dhamiri zako kwa damu ya Yesu. Unapokuwa nyumbani au unapofika kanisani, safisha dhamiri zako, au muombe Mungu asafishe dhamiri zako kwa damu ya Yesu, ili ibada yako siku unayofanya Mungu aweze kuipokea na iweze kuwa na faida kwako na faida mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo damu ya Yesu ni ya thamani, ni damu bora kuliko damu zote. Sasa tuingie ndani kidogo tunapoenda kuhitimisha. Sasa ngoja tu nizungumze tu jambo moja kwa habari ya kutumia damu ya Yesu kwenye upatanisho. Yako mambo mengi sana. Wakati nimekaa hapo ofisini na kuandika andika, wakati Roho Mtakatifu ananifundisha, kuna mambo kama 8 alikuwa ananifundisha hapa na kunionyesha kwa habari ya kufanya upatanisho, lakini muda wangu ni mfupi na angalau tu nizungumze tu jambo moja. Hili ni somo pana sana ambalo nitahitajika kwenda kufundisha au kuliandaa kwa undani zaidi. Jambo moja tu ni hili: tumia damu ya Yesu Kristo kufanya upatanisho na ardhi. Zungumza tu pointi hii moja. Ziko pointi nyingi, lakini hii moja tu. Tumia damu ya Yesu Kristo kufanya upatanisho na ardhi. Nimesema ndani ya damu ya Yesu kuna nguvu ya upatanisho. Sasa unaweza ukatumia damu ya Yesu kwenye upatanisho na maeneo gani? Kwa sababu kwenye ile Wakolosai anasema naye kupitia damu ya Yesu akapatanisha vitu vyote. Biblia inasema akavipatanisha vitu vyote na damu yake. Hasa vitu gani ambavyo unaweza ukatumia damu ya Yesu kujipatanisha navyo? Viko vingi sana. Lakini angalau kitu kimoja tu ambacho sasa itakuwa ni homework kwako, ni kazi yako. Kama unataka kuona matokeo ya kwenye ardhi, unisikilize kwa makini. Tumia damu ya Yesu Kristo kujipatanisha na nini? Kujipatanisha na nini? Na ardhi. Hebu sema ardhi. Hebu sema ardhi. Kila mmoja hapa anajua ardhi ni kitu gani, si ndio? Kila mmoja anajua ardhi ni kitu gani. Sasa ninazo dakika kama 10 tu za kuzungumza nawe. Naomba unisikilize kwa makini. Ardhi imeumbwa kiroho. Nataka hili jambo ulielewe. Ardhi imeumbwa kiroho. Jambo la kwanza, kipengele A.
Ngoja tuzungumze vipengele vifuatavyo kwenye ardhi. Kipengele A, ardhi imeumbwa kiroho na Mungu. Kipengele A, ardhi imeumbwa kiroho na Mungu. Ardhi imeumbwa kiroho na nani? Na Mungu. Nataka uelewe ya kwamba ardhi imeumbwa kiroho. Ingawa ardhi unaiona kwa jicho la kimwili na ardhi unaikanyaga kwa miguu yako, lakini nataka uelewe ya kwamba ardhi imeumbwa kiroho, sio kimwili. Ardhi imeumbwa kiroho. Utasema kivipi? Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza. Mwanzo 1 mstari wa kwanza. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Neno nchi ni ardhi yenye mipaka halali. Neno nchi ni ardhi yenye mipaka halali. Kwa hiyo naona Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na ardhi. Kwa hiyo pointi ya kwanza, ardhi imeumbwa nini? Kiroho. Kwa hiyo usitazame ardhi kimwili, usiangalie ardhi kwa jicho la kimwili, itazame ardhi kwa jicho la kiroho, kwa sababu ardhi unayoikanyaga imeumbwa kiroho. Point B au kipengele B. Kipengele B, kwa sababu ardhi imeumbwa kiroho. Kipengele B, kwa sababu ardhi imeumbwa kiroho, kwa hiyo inafanya kazi kiroho kwanza. Kipengele B, kwa sababu ardhi imeumbwa kiroho, kwa hiyo inafanya kazi kiroho kwanza. Inafanya kazi kiroho kwanza, na matokeo yake yanaonekana kimwili. Kwa sababu ardhi imeumbwa kiroho, kwa hiyo inafanya kazi kiroho kwanza, na matokeo yake yanaonekana kimwili. Ardhi inafanya kazi kiroho kwanza, na matokeo yake yanaonekana kimwili. Asifiwe Yesu. Pointi ya kwanza, pointi A, tulisema ardhi imeumbwa nini? Kiroho. Pointi B, kama ardhi imeumbwa kiroho, maana yake inafanya kazi wapi? Kiroho kwanza, lakini matokeo yake ya utendaji kazi rohoni yanaonekana nini? Kimwili. Sasa sitaki nikuingiza kundani, nikuonyeshe ardhi inavyofanya kazi, lakini nachotaka uone ardhi huwa inafanya kazi kiroho, lakini matokeo ufanyaji kazi wa ardhi rohoni yanaonekana kwenye ulimwengu wa mwili. Asifiwe Yesu. Kipengele C. Kipengele C. Kama ardhi imeumbwa kiroho, kipengele C, kama ardhi imeumbwa kiroho, maana yake ina uwezo wa kubeba vitu vya kiroho. Kipengele C, kama ardhi imeumbwa kiroho, ina uwezo wa kubeba vitu vya rohoni au vya kiroho. Kama ardhi imeumbwa kiroho, ina uwezo wa kubeba vitu vya kiroho au vya rohoni. Haleluya. Kama ardhi imeumbwa kiroho, maana yake ina uwezo wa kubeba vitu vya wapi? Vya rohoni. Haleluya. Si kama unanielewa? Kama ardhi imeumbwa kiroho, ina uwezo wa kubeba vitu vya nini? Vya rohoni. Vitu vya wapi? Vya rohoni. Okay. Rohoni kuna vitu gani? Kuna vitu vingi sana kwenye ulimwengu wa nini? Wa roho.
Malaika wanaishi kwenye ulimwengu gani? Naomba unijibu. Malaika anaishi kwenye ulimwengu gani? Mapepo anaishi kwenye ulimwengu gani? Nguvu za giza zinafanya kazi kwenye ulimwengu gani? Shetani anaishi kwenye ulimwengu gani? Mungu anaishi kwenye ulimwengu gani? Wa roho. Tunaelewana eh? Kwa hiyo huo ni ulimwengu wa roho na una vitu vingi sana. Kwa hiyo elewa ya kwamba kama ardhi imeumbwa kiroho, ina uwezo wa kubeba vitu vya roho. Kwa hiyo ardhi inaweza ikambeba Mungu, ardhi inaweza ikambeba shetani, ardhi inaweza ikabeba malaika, ardhi inaweza ikabeba mapepo, ardhi inaweza ikabeba nguvu za giza, ardhi inaweza ikabeba majini, ardhi inaweza ikabeba magonjwa, ardhi inaweza ikabeba roho za aina tofauti tofauti, kwa sababu ardhi imeumbwa kiroho, ina uwezo wa kubeba vitu vya rohoni. Kwa hiyo unaweza ukaishi kwenye ardhi, kumbe kwenye ulimwengu wa roho hiyo ardhi imebeba shetani ambaye ni roho. Unaweza ukaishi kwenye ardhi au ukafanya kazi kwenye ardhi, kumbe kwenye ardhi unayofanyia kazi au unayoishi imebeba nguvu za giza, alafu tegemee mambo yatakuwa tambalale, mambo yatakuwa rahisi. Haiwezekani. Na Wakristo wengi huwa hatuna kawaida ya kutazama ardhi imebeba kitu gani. Tunaishi kwenye ardhi, lakini hatuna kawaida ya kumuuliza Mungu au kumuuliza Roho Mtakatifu kwamba Roho Mtakatifu, hii ardhi hapa nyumbani ninapoishi, hii ardhi hapa ninapofanyia biashara, je, imebeba vitu gani? Ili uelewe unapambana na roho gani. Kwa sababu watu wengi tunafanya tu maombi ya kubahatisha. Unaomba kupambana na vitu, lakini hauelewi hivyo vitu unavyopambana navyo vimebebwa wapi. Wewe fikiria, ni kwenye biashara yako kuna nguvu za giza, na nguvu za giza zinapambana na biashara yako. Wewe unakemea nguvu za giza, unavunja nguvu za giza, kumbe nguvu za giza unazozikemea kwenye biashara yako zimebebwa na ardhi. Kwa hiyo jambo la kwanza sio kukemea nguvu za giza, jambo la kwanza ni kwenda mahali ambapo nguvu za giza zimebebwa. Zimebebwa wapi? Kwenye ardhi. Kwa jambo la kwanza lazima ushughulike na nini? Na ardhi. Tunaelewana? Tunaelewana? Ardhi inaweza ikabeba vitu vya wapi? Vya rohoni. Nataka nikuulize, ardhi pale unapoishi imebeba vitu gani vya kiroho? Pale unapoishi, pale unapofanyia kazi zako za mikono, ardhi ile ardhi imebeba vitu gani vya kiroho? Okay. Utasema nitajuaje kwamba ardhi imebeba kitu gani? Okay, njia rahisi ni hii. Kwenye hilo eneo unaloishi au kufanyia kazi zako, mambo gani unayoyaona yanayojitokeza mara kwa mara? Kwa sababu vile vitu unavyoviona vinavyojiitokeza mara kwa mara, maana yake vimebebwa na ardhi ya hilo eneo. Kama kwenye eneo unaloishi kufanyia kazi kuna nguvu za giza, ujue zimebebwa na hiyo ardhi. Kama kwenye eneo uliloko kuna roho ya uchawi, ujue imebebwa na hiyo ardhi. Kama ulioko eneo lililoko unafanya kazi kuna roho ya wizi, kuna roho ya wizi, maana yake imebebwa na ardhi, kwa sababu ardhi inaweza ikabeba roho ya wizi. Sasa nenda wewe unaenda kujenga nyumba kwenye eneo ambalo ile ardhi ya lile eneo imebeba roho ya wizi, alafu utegemee kwenye unajenga nyumba pale uishi salama, utaibiwa tu. Ndio maana kuna maeneo watu wanavunjiwa, kuna maeneo watu wanaibiwa, kuna mitaa ambayo watu wanaibiwa, nyumba zinavunjwa na kuibiwa. Na watu wengi hawajui kwa nini nyumba nyingi zinaibiwa kwenye mitaa fulani. Kaangalia ile ardhi ya lile eneo, ule mtaa au kile kijiji, ile ardhi imebeba roho gani? Kama ardhi imebeba roho ya wizi, maana yake roho ya wizi inafanya kazi kwenye hilo eneo na watu wataibiwa tu. Asifiwe Yesu. Okay. Angalau tu vitu vitatu hivyo nilivyokuonyesha kwa habari ya ardhi. Ni somo pana sana la ardhi, lakini angalau vitu vitatu nimekuonyesha. Sasa tusogee mbele kidogo. Kwa hiyo hebu twende kitabu kile cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 11 na mstari wa 24. Mwanzo 1 mstari wa 11 na mstari wa 14. 24, sio 14, 24. Mwanzo 1 mstari wa 11 na mstari wa 24. Tufuatilie kidogo swala la ardhi.
Alafu nikuache uende nyumbani. Mwanzo 1 mstari wa 11. Mungu akasema, nchi manake ardhi, na itoe majani, mchi utoao mbegu na mti wa matunda uzao matunda kwa jinsi yake, ambao mbegu zake zimo ndani yake, juu ya nchi. Ikawa hivyo. Mungu akasema ardhi itoe. Ardhi ifanyeje? Itoe matunda kwa jinsi zake. Ardhi itoe. Kwa hiyo ninachotaka kuona nini? Kuna vitu ardhi imebeba ambavyo inatakiwa ikupe kwenye maisha yako. Ardhi unayoikanyaga kuna vitu imebeba vya maisha yako. Biblia hapa inasema Mungu akasema ardhi itoe. Hauwezi ukatoa kitu ambacho hauna. Unatoa kitu ambacho uko nacho au ambacho umehifadhi. Asifiwe Yesu. Kwa Biblia inaposema nchi na itoe, ardhi na itoe. Kwa hiyo ardhi, Mungu alipoumba ardhi, nimekwambia ardhi imeumbwa na Mungu kiroho. Si unakumbuka point tuliongea? Kwa hiyo Mungu alipoiumba ardhi, kuna vitu alibebesha kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya maisha ya mwanadamu anaishi juu ya ardhi. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ardhi inatakiwa ikupe. Angalia mstari 24. Mungu akasema nchi manake ardhi na izae kiumbe hai kwa jinsi zake. Kwa hiyo ardhi pia ina uwezo wa kuzaa. Si kama unanielewa? Ardhi ina uwezo wa kufanyaje? Wa kuzaa. Kwa hiyo ardhi ina tumbo. Kwa sababu kiumbe chochote ambacho kinazaa kina tumbo la uzazi. Kiumbe kilicho na uwezo wa kuzaa lazima kiwe na tumbo la uzazi. Tunaelewana? Kwa hiyo Biblia inaposema ardhi na izae, kwa hiyo ardhi ina tumbo la uzazi ambalo lina uwezo wa kuzaa. Kwa ardhi inaweza ikazaa. Katika ulimwengu wa roho inaweza ikazaa. Sasa inategemea ardhi inazaa nini. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Kwa hiyo unaona ardhi imeambiwa itoe. Kuna vitu ardhi imebeba inatakiwa itoe kwa ajili yako. Kuna vitu ardhi inatakiwa izae kwa ajili yako. Twende Mwanzo sura ya 3 mstari wa 17 mpaka 19. Mwanzo 3:17 mpaka 19. Uone kitu kingine hapa kwa habari ya ardhi. Mwanzo 3:17 mpaka 19. Akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Michongoma na miiba itakuzalia, nao utakula mboga za kondeni. Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Yesu asifiwe. Sasa hapo unaona Adamu alipokosea na alipokula lile tunda aliloagizwa asile, Biblia inasemaje? Ardhi imelaaniwa. Ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Ninachotaka uone ni nini? Ardhi inaweza ikabeba nini? Laana. Si kama unanielewa? Sasa fikiria, unaenda kufungua biashara. Nisikilize. Unaenda kufungua biashara au unaenda kujenga nyumba, banda lako la mifugo. Ile ardhi unayoenda kujenga au kufanya biashara imelaaniwa, imebeba laana. Kitakachotokea hapo ni nini? Ni baraka utapata kwenye hiyo biashara, kwenye mifugo? Huwezi. Kwa sababu ardhi unayoitumia kufugia, ardhi unayoitumia kufanya biashara imebeba laana. Kwa hiyo hilo eneo litakuwa na roho ya nini? Ya laana. Unaelewa maana ya laana? Laana ni nini? Ni kutokufanikiwa, kutokustawi, kutokuchanua na kutokusogea mbele. Kwa hiyo kama ardhi imebeba laana, maana yake ukifanya biashara hauwezi ukafanikiwa, hauwezi ukastawi, haiwezi ikasogea. Unaenda kwenye shamba kulima, ile ardhi pale shambani imebeba laana. Unajua maana yake? Hata kama utapanda mbegu hauwezi ukafanikiwa, kwa sababu laana ni kutokufanikiwa, kutokustawi, kutokuongezeka, kutokuchanua. Hiyo ndio maana ya laana. Sasa Watu wengi saa nyingine mnaenda kukodisha mashamba na hujui kujiulizaga ile ardhi unapoenda kukodisha shamba imebeba kitu gani? Wewe unaenda kukodisha shamba la mtu ambaye ile ardhi pale shambani imebeba laana, alafu tegemea utavuna, utapoteza pesa zako na utajikuta kwenye madeni. Mungu anamwambia Adamu, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Sasa angalia, ardhi ilipolaaniwa, anasema utakula kwa jasho, michongoma na miiba itakuzaliwa. Ardhi itakiwa izae kitu kizuri, ikabadilisha mfumo wa kuzaa, ikaanza kuzaa vitu visivyo vizuri kwa Adamu. Ndio maana saa nyingine kuna ardhi za maeneo zinazaa vitu vigumu sana, na vinawatesa watu na vimewakamata watu na vimewafunga watu. Ardhi inaweza ikazaa, inategemea lile tumbo la ardhi linazaa nini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ardhi itakuzalia michongoma na miiba, na kwa jasho la uso wako utakula chakula. Manake mfumo wako wa kupata chakula utakuwa mgumu. Sasa nisikilize, kama ardhi ya eneo liloko inamilikiwa na nguvu za giza, nisikilize pointi hii. Kama ardhi ya eneo liloko inamilikiwa na nguvu za giza, watu wote mlioko kwenye hilo eneo, watu wote mlioko kwenye hilo eneo, swala la kupata chakula na kujikimu kwa mahitaji yenu ya kila siku litakuwa ni jambo la mapambano. Ndio maana saa nyingine unakuta watu wanashindwa kujikimu kwenye mahitaji ya msingi ya kila siku, na wanajiuliza kwa nini tunashindwa kujikimu kwenye mahitaji. Kama ardhi inamilikiwa na nguvu za giza, swala la kujikimu kwa mahitaji ya kila siku litakuwa gumu. Unaweza ukajikuta kila siku hampati mahitaji ya kila siku ambayo ni ya msingi mnatakiwa kuyapata. Kama ni kwenye familia, pale mlipojenga nyumba kama familia mnapoishi au mlipopangisha nyumba, kama ile ardhi inamilikiwa na nguvu za giza, kaangalie mfumo wenu wa kupata chakula, kaangalie mfumo wa kupata mahitaji ya kila siku, ndio utaelewa. Utajikuta wazazi wanapata ugumu sana kupata hata mahitaji ya kila siku kwa ajili yao na kwa ajili ya watoto na kwa ajili ya familia. Si kwamba hawajitahidi kufanya kazi za mikono, si kwamba hawana bidii na juhudi. Bidii na juhudi wanazo, lakini wanajikuta kupata mahitaji ya siku ni mapambano, ni mapambano mazito. Kaangalia hali ya kiroho ya ardhi. Ardhi ya pale ulipo imebeba kitu gani? Asifiwe Yesu. Angalia Mwanzo sura ya 4 mstari wa 8 mpaka wa 14. Kuonyesha kitu kingine hapa. Mwanzo sura ya 4 mstari wa 8 mpaka wa 14. Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa walipokuwapo uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamua. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofungua kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Angalia 12. Utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake. Utakapoilima nini? Ardhi haitafanyaje? Haitakupa. Kwa hiyo kuna kitu ambacho ardhi ilitakiwa impe, lakini ardhi inagoma kumpa. Nataka nikuulize swali. Ni vitu gani ambavyo ardhi imekataa kukupa ambavyo Mungu alitaka ardhi ikupe? Mungu anamwambia Kaini, kwa sababu umemwaga damu ya ndugu yako kwenye ardhi na ardhi imepokea damu ya ndugu yako, kwa hiyo utakapoilima ardhi haitakupa. Kwa kuna vitu ambavyo ardhi itakiwa impe Kaini, lakini kwa sababu Kaini alikorofisha kwenye ardhi, ardhi na inagoma kumpa. Lakini haitoshi, Anasema utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Si tu kwamba ardhi haitakupa mazao. Sasa ngoja nizungumze. Biblia inaposema ardhi haitakupa mazao, sasa usifikirie ni mazao yale ya shambani tu, kwa sababu picha yako unaweza ukaipeleka kwamba Mungu alipomwambia Kaini kwamba ardhi haitakupa mazao, wewe unaweza kufikiria ni Kaini akilima kwenye ardhi shambani, ardhi haitampa mazao. Biblia inaposema mazao, mazao ni uzalishaji, matokeo ya uzalishaji. Matokeo ya nini? Ya uzalishaji. Yaani mazao. Kwenye huu mstari hapa wa mwanzo, hii tafsiri ya Mungu aliyemwambia Kaini, ardhi haitakupa mazao, maana yake matokeo ya uzalishaji. Maana yake chochote utakachokizalisha, sikiliza, chochote utakachokizalisha, ardhi itakataa kukupa matokeo mazuri. Kwa hiyo kama Kaini atafuga mifugo, hawezi kupata matokeo mazuri na faida kwenye mifugo yake. Kama Kaini atalima, hawezi kupata matokeo. Kama Kaini atafanya biashara, ardhi itakataa asipate faida. Kwa Mungu alipomwambia ardhi haitakupa mazao, maana yake hautapata matokeo ya uzalishaji. Kile ambacho utakizalisha hautapata matokeo ndani yake. Nataka nikuulize swali. Unazalisha nini kwenye maisha yako? Je, kile ambacho unazalisha kwa mikono yako, unachofanya kwa mikono yako, kinakupa matokeo ya aina gani? Bwana Yesu asifiwe. Kama unazalisha vitu alafu unapata matokeo mabaya, haupati matokeo mazuri na yaliyo bora, fuatilia hali ya kiroho ya ardhi. Kwa sababu Mungu anamwambia Kaini, ardhi haitakupa mazao. Maana kuna matokeo ambayo ardhi inatakiwa ikupe, ardhi itakataa kukupa. Ardhi inaweza ikazuia biashara yako isipate faida. Ardhi inaweza ikakuzuia kazini usifanikiwe. Hata kama unafanya kazi usifanikiwe. Alafu anasema utakuwa mtoro na mtu asiyekuwa na kikao. Yaani ardhi itamtengenezea maisha ya kutangatanga, kuzunguka. Na ndio maana leo unakuta watu wengi wanatangatanga tu, wanazunguka. Leo yuko mkoa huu, kesho yuko mkoa fulani, leo yuko wilaya hii, kesho yuko wilaya fulani. Yaani ni mtu tu wa kuzunguka maeneo tofauti tofauti. Haleluya. Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ardhi inaweza ikamtengenezea mtu mazingira, maisha ya kutangatanga. Na leo tunao watu wengi wanatangatanga. Hebu jiulize, mwaka tunaenda kumaliza mwaka, umefanya kitu gani kwenye eneo na kikafanikiwa? Umezalisha nini kwenye eneo? Je, kwenye eneo ambalo unaishi kuna kitu ambacho umezalisha kuanzia mwezi wa kwanza mpaka leo na kimeleta matokeo gani kwako? Si kama kuna mtu ananielewa. Umezalisha nini? Okay. Utakapofunga mwaka huu 2018, nini ambacho utakuwa umekizalisha ambacho unaweza ukasema namshukuru Mungu kwa mwaka 2018 nimezalisha hiki? Ni kitu kipi? Okay. Kwa unaona ardhi imeambiwa imtengenezee maisha ya kutangatanga Kaini. Kwa hiyo atakuwa ni mtu wa kuzunguka na kutangatanga tu kila eneo. Kila eneo analofanya, anayotaka kufanya kitu asifanikiwe. Angalia 14. Tazama. Okay, 13. Kaini akamwambia Bwana, adhabu yangu imenikulia kubwa, haichukuliki. Tazama, umenifukuza leo katika uso wa ardhi. Nitasitirika mbali na uso wako, nami nitakuwa mtoro na mtu asiyekuwa na kikao duniani. Hata itakuwa kila nionaye ataniua. Umenifukuza leo katika uso wa ardhi. Hebu sema uso wa ardhi. Hebu sema uso wa ardhi. Unaelewa maana ya uso wa ardhi? Biblia inaposema Kaini anapomwambia Mungu, umenifukuza kwenye uso wa ardhi. Unajua uso wa ardhi ni nini? Okay. Ardhi ilipoumbwa iliumbwa na uwepo wa Mungu.
Uso wa ardhi ni uwepo wa Mungu ulioko kwenye ardhi. Kaini alipomwambia Mungu umenifukuza kwenye uso wa ardhi, maana yake anamwambia Mungu leo umenifukuza kwenye uwepo wa ardhi. Kwa kuna uwepo ambao ardhi itakiwa impatie Kaini. Yaani Kaini akitembea juu ya ardhi, yani ile ardhi iachilie uwepo wa Mungu kwenye maisha ya Kaini. Kwa sababu amekorofisha kwenye ardhi, ardhi inaamua kusitisha uwepo wake. Sasa unaelewa, ukatembea kwenye ardhi alafu ardhi ikakataa kufunua uwepo wa Mungu. Unaelewa madhara yake? Sasa kafuatilie Biblia inaeleza nini kwa habari uwepo wa Mungu. Kaangalia uwepo wa Mungu ni nini? Uwepo wa Mungu ni Mungu kujifunua. Uwepo wa Mungu ni Mungu kujifunua na kujitambulisha ya kwamba yeye ni Mungu katikati ya wanadamu. Kwa hiyo kama kwenye eneo unaloishi ardhi haijafunua uwepo wa Mungu, Mungu atashindwa kujifunua katika viwango vya juu. Ndio maana saa nyingine watu wengi mnaombaga, Mungu jifunue hapa nyumbani kwangu. Sikiliza nikueleze. Mungu anafanya kazi kwa kanuni. Ulimwengu wa roho unaongozwa na kanuni. Wengi mnaombaga sana, Mungu jifunue hapa nyumbani kwangu, jifunue hapa nyumbani kwetu. Sikiliza, Mungu anajifunua katikati uwepo wake au utukufu wake. Kwa hiyo utukufu wa Mungu unapokuwepo eneo, Mungu anajifunua kwenye lilo eneo. Tunaelewana? Tunaelewana? Haleluya. Kwa hiyo ardhi ikizuia utukufu wa Mungu au uwepo wa Mungu, Mungu hawezi kujifunua kwenye hilo eneo. Ndiyo uso wa ardhi. Kaini anamwambia Mungu, leo umenifukuza uso kwenye mbele ya uso wa ardhi. Maana yake kuna utukufu ambao ardhi itakiwa achilie. Ardhi itazuia utukufu usionekane. Kasome Biblia yako, utukufu wa Mungu unalinda. Isaya ndiye anavyosema. Anasema na utukufu wa Mungu utakufuata nyuma ili ukulinde. Utukufu wa Mungu unalinda. Kwa hiyo kuna viwango vya ulinzi ambavyo vimebebwa na utukufu wa Mungu. Kwa hiyo ardhi inapozuia utukufu wa Mungu, maanake kuna viwango vya ulinzi hautavipata. Kwa hiyo kama unafanya biashara alafu ile ardhi pale unapofanyia biashara imezuia utukufu wa Mungu, maanake ulinzi, kuna viwango vya ulinzi kwenye eneo lako la biashara hautavipata. Kwa hiyo ni rahisi nguvu za giza kuvamia biashara yako. Ndio maana saa nyingine unasikiaga watu wanasema eneo langu la biashara linavamiwa sana na nguvu za giza. Kwa nini ulinzi wa Mungu hauko? Nyumbani kwako kunavamiwa na nguvu za giza. Kwa nini ulinzi wa Mungu haupo? Je, utukufu wa Mungu uko kwenye ardhi ya pale nyumbani kwako au nyumbani kwenu? Je, utukufu wa Mungu uko kwenye ardhi pale unapofanyia kazi zako za mikono? Ile ardhi imebeba utukufu wa Mungu? Kwa sababu kama ardhi imebeba utukufu wa Mungu, kuna viwango vya ulinzi Mungu hawezi kuachilia, na Mungu hawezi akajifunua katika viwango vya juu. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Kristo. Okay, hebu tusogee mbele kidogo kidogo tu. Ufunuo Yohana 12 mstari wa 13 mpaka wa 17. Tusogee tu mbele kidogo. Ufunuo Yohana sura ya 12 mstari wa 13 mpaka 17. Na lile joka lilipoona ya kuwa limetupwa katika nchi, lilimfuatia mwanamke yule aliyemzaa mtoto mwanamume. Mwanamke yule akapewa mabawa mawili ya tai yule mkubwa, ili aruke aende zake hata nyikani, hata mahali pake hapo alishwapo kwa wakati na nyakati na nusu wakati, mbali na joka huyo. Joka akatoa katika kinywa chake nyuma ya huyo mwanamke maji kama mto, amfanye kuchukuliwa na mto ule. Nchi, maanake ardhi, ikamsaidia mwanamke. Nchi au ardhi ikafunua kinywa chake, ikaumeza mto ule aliotoa yule joka katika kinywa chake. Joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia, wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu, naye akasimama juu ya mchanga wa bahari. Kuna kitu nataka nikuonyeshe. Huyu ni mwanamke, anasema hivi: na lile joka lilipoona ya kuwa limetupwa katika nchi, likamfuatilia mwanamke yule aliyemzaa mtoto mwanamume. Mwanamke aliyefanyaje? Aliyezaa. Kwa huyu mwanamke alikuwa na nini? Na mimba. Tunaelewana? Okay. Mstari wa kwanza.
12 mstari wa kwanza. Na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Naye alikuwa na mimba, ana mimba akilia, hali ana utungu wa kuumwa katika kuzaa. Ikaonekana ishara mbinguni nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 10. Sasa nielezee, nachotaka uone mwanamke huyu ambaye mstari wa 13 Biblia inasema joka akamfuata yule mwanamke, alikuwa na nini? Na mimba. Yesu asifiwe. Manake ndani yake kulikuwa amebeba nini? Kitu cha kuzaa. Nachotaka uelewe ni nini? Nisikilize kwa makini. Unajua watu wengi mnakaa kwenye ardhi lakini hamjui ulimwengu wa giza akikamata ardhi mazao yake ni yapi. Shetani anaweza akaua mimba zako. Sasa ninapozungumza mimba, sizungumzi mimba ya mtoto. Nataka uelewe mimba za kiroho. Naposema mimba, maono, maono. Kwa sababu maono ni mimba. Maono sio yale maono ya kulala. Maono yani ile picha ulionayo ndani. Picha, maono ni picha mtu anayoona iliyoko mbeleni. Yani unaona nini kwenye maisha yako? Picha gani ambayo Mungu ameweka ndani yako kwa ajili ya maisha yako? Okay. Wewe ni mtu gani? Yaani picha gani unayoona ndani yako kuhusiana na wewe? Maono ni picha iliyoko ndani ya mtu. Na kila mwanadamu aliyezaliwa hapa duniani Mungu alimpa maono. Hakuna mwanadamu aliyezaliwa ambaye hana maono kwa ajili ya maisha yake. Sasa maono ni mimba. Sasa nisikilize, shetani au nguvu za giza zinaweza zikaua mimba za maono ya watu kupitia mlango wa ardhi. Shetani anaweza akatumia ardhi kuwa maono yako. Na ndio maana leo tunao watu wengi wanaishi tu ili mradi wanaishi. Yaani mtu unakuta anaishi tu ili mradi anakula na kunywa, anaamka analala, basi hayo ndio maisha. Lakini yale maono ambayo Mungu alimwekea ndani yake, kile ambacho Mungu amekubebesha kukifanya hapa duniani, wengi vimeuawa. Watu wengi sana hawana maono ya maisha yao. Ndio maana saa nyingine ukimuuliza mtu, wewe baada ya miaka 5, miaka 10 unategemea kuwa nani? Maisha yako baada ya miaka 5, maisha yako baada ya miaka 20 yatakuwaje? Sema hata sijui. Hili ni kosa. Kwa hiyo maana hauna hata picha ndani yako ya maono. Unataka kuwa nani? Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Juzi wakati niko kwa kwenye semina kule Karatu, nilikuwa naongea na watu. Maono ambayo, picha ambayo iko ndani yangu Mungu anakonipeleka. Nikawaeleza. Wao wanafikiri naongea utani kwamba ili wacheke. Nikaambia leo tunazungumza na nyie hapa. Lakini maono nilionayo na picha ambayo Mungu ameweka ndani yangu ya utumishi ni hii. Hawaelewi. Juzi wakati najiandaa na safari ya kuja Mbeya, nikapigiwa simu na mchungaji mmoja. Akaniambia kuna mtumishi anatokea Kenya, anafanya semina kanisa fulani. Hilo kanisa nalifahamu na mimi nafanyaga semina, wananialikaga. Akasema katikati ya maombi yule mtumishi, roho ya nabii kashuka. Alipokuwa anaongoza maombi, roho ya nabii iliposhuka akaanza kutoa nabii. Mungu akaanza kuzungumza na watu kwa njia ya unabii. Akataja jina langu, mimi haji kuniona wala mimi simfahamu, haji kunifahamu. Akasema namuona mtu anaitwa Kibiriti. Akaeleza picha ambayo nilieleza kule kabla yeye, nilieleza kule picha ya maono nilionayo. Ikabidi Mungu okay, akaeleza hiyo picha. Baadaye akauliza huyu mtu ni nani? Ni mtumishi. Huyu mtumishi ni nani? Akamwambia hasali hapa kanisani, lakini anakujaga mara kwa mara hapa tukihitaji kwenye semina. Yule mchungaji akaniambia mpigie mama mchungaji simu ili uongee na huyo mtumishi. Nikampigia simu usiku sana. Nikamwambia nimepata taarifa kutoka kwa mchungaji fulani. Akasema ndio. Nikaongea na huyo mtumishi. Hanifahamu. Ndio jana nimekutana naye kwa mara ya kwanza. Maono ni picha iliyoko ndani ya mtu. Hakuna mtu ambaye hana maono.
Kama unafanya biashara, lazima Mungu aweke maono, picha ya biashara. Baada ya miaka 5, baada ya miaka 10, baada ya miaka 20, biashara yako itakuwa katika ngazi ipi? Sasa shetani anaweza akaua maono ya watu kupitia ardhi. Huyu mwanamke amebeba mimba, na Biblia inasema joka akamfuata yule mwanamke katika nchi, katika ardhi aliyemzaa mtoto. Unamwona joka anaitumia ardhi kutaka kumuua mtoto aliyoko tumboni, mimba ya yule mwanamke. Biblia inasema joka akatoa mto wa maji ili yule mwanamke achukuliwe. Biblia inasema nchi, manake ardhi, ikamsaidia mwanamke, ikafungua kinywa, ikameza mto. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Sasa shetani anaweza akaua maono ya mji, ya watu kwenye mji, kwenye mkoa kupitia ardhi. Unaweza ukaingia kwenye eneo uko na maono, kama haujui kuombea ardhi, haujui kutakasa ardhi, kufungua ardhi, kujipatanisha na ardhi, shida zake tumia ardhi akaua maono yako, picha yako uliona hii, ukajibaki, ukajikuta umebaki hivyo hivyo. Ndio maana saa nyingine unakuta mtu anasema, unajua nilikuwa na picha fulani, unajua nilikuwa, yani ndani yangu nilikuwa naona picha fulani, lakini ile picha imepotea, haipo tena. Mtu anakuambia miaka kadhaa ya nyuma nilikuwa naona picha fulani ya maisha yangu, nilikuwa naona picha fulani iliyoko mbele yangu, lakini miaka inazidi kwenda, ile picha haitimii. Maanake maono yameuawa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Tunaelewana? Una maono gani Mungu aliyokuwekea? Je, hayo maono yanafanya kazi? Bado yako hai? Au tayari adui anayafuatilia na anayafuatilia kupitia mlango gani? Alafu hapo unaona anasema akaenda joka akasema, baada ya kumkosa yule mwanamke, anasema akaenda kufanya vita na wazao wake. Ardhi inatumika kwenye vita vya kiroho kama huelewi. Ardhi inatumika kwenye vita vya kiroho. Shetani anaweza akapambana naye katika vita vya kiroho kupitia mlango wa ardhi. Kuna vita vya kiroho kwenye maisha yako vinapita kwenye ardhi. Sasa kama hujui kuitumia damu ya Yesu kwenye ardhi, hujui kukomboa ardhi kwa kutumia damu ya Yesu, unaweza ukajikuta kwenye maisha yako unakutana na vita. Kumbe vita unapambana nayo inapita kwenye ardhi. Mlango ambao unafungua vita ni ardhi. Hebu tumalizie. Ukisoma kwenye ile Marko sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 17, sitasoma yote, angalau tu mistari michache. Marko sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 17. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Marko sura ya ngapi? Ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Hii ni habari ya Yesu alipofika kwenye nchi ya Wagerasi. Na alipofika kule akakuta kijana mmoja anakaa wapi? Makaburini. Na yale mapepo Yesu alipoyaamuru yatoke, yakamuuliza Yesu ya kwamba Yesu, tuna nini na wewe mwana wa Mungu? Tunakuapisha usitutese kabla ya wakati wetu. Yesu akauliza, nyie na kina nani? Wakasema si ni Legion, maana tuko wengi. Angalia yale mapepo aliyokisema. Yakamwambia Yesu hivi. Mstari wa 9, akamuuliza, jina lako nani? Akamjibu, jina langu ni Legion, kwa kuwa tu wengi. Akamsihi sana asiwapeleke nje ya nchi, nje ya ardhi, mipaka ya ardhi. Nchi nimekwambia ni ardhi iliyo na mipaka. Kwa hiyo unaona mapepo yanamwambia Yesu, tuko tayari kutoka ndani ya mwili, lakini hatuko tayari kutoka kwenye mipaka ya hii ardhi. Ninachotaka uone ni nini? Ardhi inaweza ikabeba mapepo. Sasa sikiliza, ardhi ikibeba mapepo, watu walioko juu ya hiyo ardhi watakuwa ni watu wa kuvamiwa na roho za mapepo mara kwa mara. Ndio maana kuna maeneo watu wana mapepo. Unajiuliza haya mapepo kwa nini hayaishagi? Kaangalia ardhi ya kwao. Huyu kijana alipata mapepo kwa sababu eneo alilokuwa anaishi, ile eneo la Wagerasi, lilikuwa linamilikiwa na mapepo yanayoitwa Legion ya Wagerasi. Ndio alikuwa anamiliki ile eneo. Kwa hiyo akawa anavamia watu. Na ukisoma mstari wa 17, angalia kitu ambacho anasema wakamsii, wakaanza kumsii aondoke mipakani mwao, wakamfukuza Yesu.
Sasa wewe ukisoma hii mistari unaweza ukafikiri ni hawa binadamu ndio waliomfukuza Yesu. Sio hawa watu. Ni mapepo yaliwatumia, yalikamata fahamu zao wamkatae Yesu. Ndio maana kwenye Warumi anasema walimkataa Mungu katika fahamu zao. Kwa mapepo anaweza akaingia kwenye fahamu za mtu ili amkatae Yesu, yakatae msaada wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Tumalizie Luka 22:44. Tumalizie hapo. Luka 22:44. Naye kwa vile alivyokuwa katika ziki, akazidi sana kuomba, hali yake ikawa kama matone ya damu yakidondoka nchini. Matone ya damu yakidondoka katika ardhi. Kwa unaona Yesu alitoa damu yake kwenye ardhi. Wakati Yesu yuko pale katika bustani ya Getsemane, alipokuwa anaomba kwa ajili ya kupita msalabani, Biblia inasema aliomba, jasho likageuka kuwa matone ya damu, yakageuka kwenye ardhi, yakadondoka kwenye ardhi. Kwa hiyo unaona Yesu alimwaga damu kwenye ardhi. Kwa hiyo damu ya Yesu inaweza ikakupa, unaweza ukitumia damu ya Yesu kujipatanisha na nini? Na ardhi. Okay, swali linakuja hapa. Tunapoenda kumalizia, swali linakuja hapa. Kwa nini ujipatanishe na ardhi? Kwa sababu lazima mtu atauliza tu. Sasa mtumishi, kwa nini ujipatanishe na ardhi? Kwa sababu pointi yetu inasema tumia damu ya Yesu Kristo kujipatanisha na ardhi. Na nimekuonyesha mistari kadhaa kwa habari ya ardhi. Sasa swali linakuja, kwa nini ujipatanishe na ardhi? Ziko sababu nne. Sababu ya kwanza, kwa nini ujipatanishe na ardhi? Yesu asifiwe. Nataka nikujibu hili swali. Sababu siseme tu haina faida yote. Kwani lazima nijipatanishe na ardhi? Kuna faida gani? Sasa ngoja nikuonyeshe sababu za kujipatanisha na ardhi. Kwa nini jipatanishe na ardhi? Sababu ya kwanza, unaishi juu ya ardhi. Sababu ya kwanza, unaishi juu ya ardhi. Wewe unaishi juu ya nini? Ya ardhi. Hauishi mbinguni wewe wala kwenye anga, unaishi juu ya ardhi. Kwa lazima ujipatanishe na ardhi kwa sababu unaishi juu ya nini? Ya ardhi. Kwa lazima ujipatanishe. Tunaelewana? Sababu ya pili. Sababu ya pili, kazi unazofanya unazifanya juu ya ardhi. Kazi unazofanya unazifanya ukiwa juu ya ardhi. Tutumie lugha hiyo. Kazi unazofanya unazifanya ukiwa juu ya ardhi. Sababu ya pili, kwa nini ujipatanishe na ardhi? Ni kwa sababu kazi unazofanya unazifanya ukiwa juu ya ardhi. Haufanyi kazi ukiwa juu ya mbingu wala juu ya anga. Unafanya kazi ukiwa juu ya nini? Ya ardhi. Kwani ukienda kazini unatembea juu ya nini? Ukiwa kazini kwako unafanya kazi ukiwa umekanyaga juu ya nini? Ya ardhi. Kwa lazima ujipatanishe na nini? Kwa sababu ardhi inaweza ikakataa kazi yako. Ardhi inaweza ikakataa kazi yako. Kwa hiyo lazima ujipatanishe nayo, kwa sababu kazi unazofanya unazifanya juu ya ardhi, ukiwa juu ya ardhi. Kwa hiyo lazima ujipatanishe na nini? Na ardhi, ili ardhi ikubali kazi zako. Pointi ya sababu ya tatu. Sababu ya tatu, mifugo unaifuga juu ya ardhi. Kwa nini ujipatanishe na ardhi? Mifugo unaifuga juu ya ardhi. Mifugo unaifuga juu ya ardhi. Mifugo unaifuga juu ya ardhi. Kwa hiyo lazima ujipatanishe na ardhi, kwa sababu hata kufuga mifugo yako unafuga mifugo ukiwa juu ya ardhi, ili ardhi ikubali mifugo yako, kwa sababu ardhi inaweza ikakataa mifugo yako isifanikiwe. Kwa kama wewe ni mfugaji wa mifugo, lazima ujipatanishe na ardhi na kuipatanisha mifugo yako na ardhi, ili ardhi ipate kuachilia uzalishaji na faida kwenye mifugo yako. Sababu ya nne. Sababu ya nne, kwa nini ujipatanishe na ardhi? Sababu ya nne ni kwa sababu unalala juu ya ardhi. Ni kwa sababu unalala juu ya ardhi. Kwa nini ujipatanishe na ardhi? Sababu ya nne ni kwa sababu unalala juu ya ardhi. Ni kwa sababu unalala juu ya ardhi. Asifiwe Yesu. Nimekuonyesha sababu ngapi?
Nne, kwa nini ujipatanishe na ardhi? Yesu asifiwe. Okay. Kuna mtu anajiuliza swali. Sasa nitaombaje kujipatanisha na ardhi? Jambo la kwanza, lazima uanze na toba. Okay. Uombeje juu ya ardhi? Andika kabisa, kwa sababu kuna mtu anaweza akashindwa kuelewa. Uombeje juu ya ardhi? Zingatia mambo yafuatayo. Uombeje juu ya ardhi? Jambo la kwanza, omba toba mbele za Mungu kwa ajili yako binafsi. Jambo la kwanza, omba toba mbele za Mungu kwa ajili yako binafsi. Omba toba mbele za Mungu kwa ajili yako binafsi. Jambo la pili, omba toba mbele za Mungu kwa ajili ya watu wote walioko kwenye hilo eneo. Jambo la pili, omba toba mbele za Mungu kwa ajili ya watu wote. Omba toba mbele za Mungu kwa ajili ya watu wote walioko kwenye hilo eneo. Omba toba mbele za Mungu kwa ajili ya watu wote walioko kwenye hilo eneo. Jambo la kwanza, unaomba toba kwa ajili yako binafsi. La pili, unaomba toba kwa ajili ya watu wote kwenye hilo eneo. Jambo la tatu, omba toba kwa ajili ya uovu na dhambi na makosa yaliyofanyika kwenye ardhi. Jambo la tatu, omba toba mbele za Mungu kwa ajili ya uovu, dhambi na makosa yaliyofanyika kwenye hiyo ardhi. Omba toba mbele za Mungu kwa ajili ya dhambi, uovu, makosa yaliyofanyika juu ya hiyo ardhi. Kwa baada ya kutubu kwa ajili yako na kutubu kwa ajili ya watu, omba toba kwa ajili ya ardhi. Tubu kwa ajili ya uovu, tubu kwa ajili ya makosa na dhambi ambazo zimefanyika kwenye hiyo ardhi. Kwa sababu hayo mambo yananajisi ardhi, na ardhi inakuwa kinyume chako au inakuwa kinyume chenu na inatumiwa na adui. Kwa hiyo lazima uombe toba kwa ajili ya ardhi. Asifiwe Yesu. Jambo la nne, ikomboe hiyo ardhi kwa kutumia damu ya Yesu. Jambo la nne, ikomboe hiyo ardhi kwa kutumia damu ya Yesu. Ikomboe hiyo ardhi kwa kutumia damu ya Yesu. Ikomboe hiyo ardhi kwa kutumia damu ya Yesu. Utaombaje? Baba, naikomboa ardhi baada ya kuomba toba kwa ajili yako, kwa ajili ya ardhi. Baba, naikomboa ardhi hii ninapoishi hapa kwa damu ya Yesu. Nakomboa ardhi hii hapa ninapofanyia biashara kwa damu ya Yesu. Nakomboa ardhi hii ninapofugia mifugo kwa damu ya Yesu. Nakomboa ardhi hii hapa ninapolima shamba langu kwa damu ya Yesu. Kwa hiyo unaomba kwa namna hiyo, Roho wa Mungu atakapokuongoza. Jambo la nne, la tano, jambo la tano, mwaga damu ya Yesu kwenye hiyo ardhi. Mwaga damu ya Yesu kwenye hiyo ardhi. Mwaga damu ya Yesu kwenye hiyo ardhi. Jambo la tano, mwaga damu ya Yesu kwenye hiyo ardhi. Utamwagaje? Kawaida tu. Namwaga damu ya Yesu kwenye ardhi hapa nyumbani, namwaga damu ya Yesu kwenye ardhi hapa ninapofugia mifugo, namwaga damu ya Yesu kwenye eneo hili la kijiji chetu. Mwaga damu ya Yesu kwa imani, na mwaga damu ya Yesu. Unafanya kabisa kwa kitendo. Na mwaga damu ya Yesu katika ulimwengu wa roho, inamwagika. Kwa sababu gani? Kwa sababu Waebrania 9:22 anasema katika Torati karibu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Kumwaga kwa damu ya kumwaga. Kwa hiyo unamwaga damu ya Yesu ili uweze kuondoa. Kuna vitu vitakiwa viondolewe ambavyo sio vizuri kwenye ardhi. Mwaga damu ya Yesu. Pointi ya sita, jipatanishe na hiyo ardhi kwa kutumia damu ya Yesu. Pointi ya sita, jipatanishe na hiyo ardhi kwa kutumia damu ya Yesu Kristo. Pointi ya sita, jipatanishe na hiyo ardhi kwa kutumia damu ya Yesu Kristo. Baada ya kumwaga damu ya Yesu, jipatanishe kivipi? Ni rahisi tu, najipatanisha na ardhi hii kwa damu ya Yesu Kristo. Najipatanisha na ardhi eneo hili kwa damu ya Yesu Kristo. Familia yangu naipatanisha na ardhi hii kwa damu ya Yesu Kristo.
Biashara yangu niipatanishe na ardhi kwa damu ya Yesu Kristo. Mifugo yangu niipatanishe na ardhi. Jipatanishe, napatanisha kila kitu chako na damu ya Yesu Kristo. Pointi ya saba ya mwisho. Pointi ya saba ya mwisho. Iamuru ardhi ikae upande wako. Pointi ya saba. Iamuru ardhi ikae upande wako na ikupatie kila kitu ambacho Mungu alikusudia ikupe. Iamuru ardhi ikae upande wako na ikupatie kila kitu ambacho Mungu alikusudia ukipate. Iamuru ardhi ikae upande wako na ikupatie kila kitu ambacho Mungu alikusudia ukipate. Na iamuru ardhi ikupatie kila kitu ambacho Mungu alikusudia ukipate. Bwana Yesu asifiwe. Kivipi? Unaiamuru ardhi kwa sababu ardhi inasikia, kwa sababu ardhi ina masikio. Sikutaka kuingia kundani, ardhi ina masikio. Kasome kitabu cha Isaya 1 mstari wa 2. Anasema, nchi sikia, tega sikio lako. Ardhi na tege sikio. Sasa Mungu anataka kuongea, ardhi na ardhi tega sikio, kwa ardhi na masikio. Kwa iamuru, unapoiamuru inasikia. Iambie ardhi na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, ukae upande wangu, ukae upande wa biashara yangu, ukae upande wa nyumba yangu. Ardhi na kuamuru kila kitu ambacho Mungu alitaka unipe, na kuamuru ardhi uachie na unipatie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo hizo ni pointi 7 za kuomba juu ya nini? Ya ardhi. Fumba macho yako. Baba, nakushukuru kwa ajili ya ujumbe huu. Ni dakika chache, lakini umetusomesha mambo mazito na makubwa. Tunahitaji Roho Mtakatifu tuwezeshe na kutupa uwepesi wa kuingiza katika matendo na kuyafanyia kazi. Asante kwa sababu wanao watakapofika maeneo yao ya wanakoishi na kufanyia kazi, watakapolifanyia kazi somo hili, kujipatanisha na ardhi kupitia damu ya Yesu. Baba, ninaomba ile nguvu ya upatanisho iliyomo ndani ya damu ya mwanao Yesu Kristo ikapate kudhihirika katika hayo maombi na ikapate kuwapatanisha na ardhi na vitu mbalimbali. Wewe ni Mungu, neno lako linasema unapolituma neno lako halirudi bure. Unayo makusudi kwa ajili ya somo hili jioni ya leo. Naomba ukapate kudhihirisha uweza wako na nguvu zako katika maisha ya wanao. Mkono wako usipungue kwetu, neema yako iwe juu yetu. Kwa jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amen. Pigia makofi Bwana Yesu. Haleluya, haleluya. Hapa tumefika mwisho, angalau tu kwa dakika chache tumezungumza nguvu ya upatanisho. Nimekuja tu kujipatanisha, tumia damu Yesu kujipatanisha na nini? Na ardhi. Yako maeneo mengi ambayo nitakiwa kutumia damu ya Yesu kujipatanisha, lakini tumepata tu sababu eneo moja tu ambalo nataka nikuonyeshe tu kwamba tumia damu ya Yesu kujipatanisha na ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wangapi wamepata kitu cha kuwasaidia? Umepata kitu cha kusaidia? Kafanyie kazi.